Nilikuwa sijui. Nilipofahamu hii nikawa free. Hakuna hata mtu mmoja anayejua hatima ya maisha yako, hata wewe haujui. So unasema Nzali, unasemaje? Acha kumwamini mtu yoyote anayezungumzia hatima yako, hata mama yako mzazi au baba yako. Never trust. And by the way, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Haijasema waamini, inasema waheshimu. Mimi hapa nilipo kuna vitu vingi wazazi waliamini itakuwa hatima yangu, hakikuhappen hata kimoja. Mimi babangu alinipa jina Abisai Steven Nzali. Baba yangu anaitwa George Nzali, lakini mimi natumia Abisai Steven Nzali, sio Abisai George. Do you know why? Kwa sababu Steven ilikuwa ni jina la babu yangu. Kwa wakanipa jina kwamba Abisai Steven. Wakati huo kulikuwa kuna Abisai Steven mtangazaji, sio kwa shirika la TBC. Mimi sikumkuta by the way. Nadhani hata alifariki mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo simfahamu. Nasikiaga tu Abisai Steven, Abisai Steven. So wakasema huyu Abisai Steven atakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana hapa duniani. What's happened? Lakini wakasema hamna. Shuleni wakasema huyu anatakiwa asomee sayansi, anaweza kuja kuwa daktari mkubwa sana huyu. Mtu gani anaweza kujua hatima ya mtu mwingine? Nani?